Well, mambo ni vipi? E bana, miongoni mwa story ambazo zipo top on trending till now ni kuhusiana na ujio wa Tanasha Donna hapa Bongo. Nafahamu kwamba siku ile alipotua pale airport, alijaribu kuhojiwa na akazungumza sababu ambazo zimemleta hapa Dar es Salaam ni kufanya mziki wake ama kufanya ngoma yake na Nandy, lakini pamoja na kumleta mtoto kwa baba yake. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo watu walikuwa wanafahamu kwamba kumbe Tanasha Donna amekuja kwa ajili ya hii, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda na muda unavyozidi kusogea, tunaona mapya mengi yanaibuka makubwa na mazito ambayo yanazidi kuleta mshangao kwa watu kwamba imekuwaje Tanasha ulisema hivi alafu sasa hivi imekuwa ni hivi. Unafahamu kwamba weekend hii hapa kulikuwa na story moja kubwa sana ama kulikuwa na event kubwa sana ya Wasafi, Wasafi Media, lakini pia hata WCB kwa ujumla. Hapa nazungumzia pre-party ya Wasafi Tumewasha Tour. Pre-party namaanisha ni kama kasherehe fulani hivi kafupi katika kuelekea tarehe 30 ya mwezi wa kwanza ambapo big party itafanyika pale Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hivyo Wasafi iliandaa pre-party yao ambayo ilifanyika pale Element Club na watu wengi sana walihudhuria. Sasa Tanasha Donna naye alipata nafasi ya kuwa kama miongoni mwa watu ambao walikuwepo pale na ambao wameleta bonge moja la vibe, kwa sababu sidhani kama asingekuwepo Tanasha hizi stories zingekuwa zimetrend hivi. Kwa hiyo Tanasha amekuja katika kipindi ambacho ni kipindi kizuri, ukizingatia Tanasha ameshawahi kufanya ngoma na Diamond ule Wagere na ndio umempatia jina kubwa, unaona. Ukizingatia wao sawa ni co-parent, lakini watu walitarajia kuona vitu kama hivi. Wengine kwa upande wao wanahisi kwa habari ya kwamba huenda walipangana kwamba njoo kwa sababu njoo this week, kwa sababu weekend ya wiki hiyo hiyo kutakuwa na party nami nataka upande hapo stage, lakini huenda hawakupanga. Ni muda tu ambao Tanasha Donna aliona ni vema yeye kufika ndo akakutana na hiyo issue, unaona. Na si kwamba Diamond alitaka apande pale ama Tanasha alidhamiria kupanda pale. Tumeona kabisa kwamba Sallam SK ambaye ni manager Diamond ndo alisema bana, Tanasha yuko hapa sasa, sio vizuri basi akaendelea kubaki huko chini, apande basi tumuone. Ndo shangwe kama zote, hatimaye Tanasha Donna akapanda pale jukwaani, mahaba kama yote, akaperform wimbo wa Gere na vitu vingine kama hivyo. Of course watu wengi walipenda kwa sababu ni vitu ambavyo walivimisi watu wengi sana. Sasa story ambayo nimekuja nayo hapa ni kuhusiana na ujumbe wa Mange Kimambi. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanasubiriwa kwa hamu kuzungumzia issue ya Tanasha Donna pamoja na Diamond basi ni Mange Kimambi, kwa sababu tunafahamu Mange ni miongoni mwa maadui wakubwa sana wa Zarina Hassan, na unafahamu Zarina naye alikuja, vitu kama hivi vilitokea, lakini sio vizito na ukubwa huu ambao tunauona kwa Tanasha Donna. Unaona vile ambavyo Tanasha Donna alivyokuja, mapokezi yalikuwa sio ya shamra shamra kama yalivyokuwa kwa Zari. Watu wakaanza kusema mbona Tanasha kimya kimya, mbona hajapokelewa, tumemwona tu dereva na gari ya Mondi, mbona yeye hajapokelewa sana, unaona. Lakini pia hata pale mjengoni usiku ule tumeona Diamond Platnumz alikuwa akiposti picha yeye na mtoto wake tu. Tanasha hakutaka kabisa kuonekana. Watu wakawa wanampa sana big up Tanasha kwamba wewe sio kama yule Zari alivyokuja tu mavideo kibao swimming pool nini usiku ule baada ya kuwaweka watoto wapumzike. Utafikiri huko kwao hakuna swimming pool, wakaanza kumsema sana. Kumbe kulikuwa na vingine ambavyo tungeweza kuviona wakiwa pamoja. Na hivi ndivyo vilivyoleta sintofahamu na uchangamfu mkubwa kwa mitandaoni, lakini pia kila mmoja anashangaa kwa upande wake na hapati majibu kwamba je, kwa mapicha picha haya mahaba haya yanayoendelea wanaweza wakarudiana kweli ama tayari wamesharudiana? Kwa sababu kuna viashiria fulani vinaonyesha kabisa hawa watu huenda wako pamoja right now, unaona. Sasa Mange Kimambi kwa upande wake ameandika ujumbe mrefu akimsifia Tanasha, lakini pia kwa upande mwingine akinanga kwamba hawa baby mama wa Diamond hawana akili. Yani ni kwamba wanakuwa ni watu ambao hawataki kumove on. Wanatumia watoto kuweka kama kigezo ama cha sababu ya wao kuja huku TZ. Wakati mkisha kuwa co-parent mmeachana, kuna aina nyingi za kufanya ule co-parent wenu uendelee kuwepo, lakini ukaribu kati ya baba na mtoto usiwepo kabisa. Kwa maana ya kwamba through simu tu, unaona mtoto anagharamiwa ama mzazi anakuwa ana take responsibility kama baba, kama mnaishi mbali mbali. Yani kupitia vitu vingi sana mnaweza mkafanya, sio lazima mama umlete mtoto pale kwa baba.
Lakini pia unaweza ukamleta, lakini sio lazima muonekane pamoja kila muda. Hiyo inaleta kama inakuwa kama unajibebisha ama unajichoresha kiasi chake. Kwa sababu tumeona hata Zari alivyokuja, unaona walikuwa wanatumia muda mwingi sana kuwa pamoja, na Zari ndo alikuwa anaonekana kama anajibebisha, kwa sababu hata Mange akatumia mfano wa siku ile walivyoenda kwenye ile mechi kubwa ya Yanga na Simba pale uwanjani. Tumeona alikaa pamoja, lakini muda mwingine unamwona kabisa Diamond hana hata time na Zari, lakini Zari anakuwa ni mtu ambaye kama anajaribu kuonyesha kama ni watu ambao wako na bondi moja, na mambo mengi sana yalitokea, na ndivyo ilivyokuwa kwa Tanasha. Sasa ngoja nikusomee ujumbe wa ujumbe wa Mange kwenda kwa Zari, lakini pamoja na Tanasha. Mange ameandika, kwa wanaume wengine don't try this, kama huna hela it won't work. Do ila Dai ana raha jamani, yani wanawake zake wana kazi ya kupishana airport, kupandisha watoto mandege. Ka jamani, kizee mwenzangu wa Sauzi, embu grow up. Hivi huoni aibu kujiingiza kwa hizi drama? Bora hao kina Tanasha watasingizia umri unasumbua. Wewe kizee mwenzangu na kisingizio gani? Tanasha mimi namuelewa, anatafuta maisha na kuboost career yake. Yule wa Sauzi anayedai ni yeye tajiri, wewe anafanya huu ujinga. So baadaye Bituki now will go back there and stay in the same house again. Jamani, kwani ya Dai ya dhahabu ama mnajua sielewi. Kwanza why mnapandisha watoto mandege? Why yeye ndo asiende kuona watoto au atume mama yake abebe watoto waende da? Why wewe mwanamke mpaka ujipeleke na wewe kujichoresha? Kama Zari alivyokuwa anafatana na Dai mpaka mpirani. What was that for kama sio kujichoresha? Na ndo mwanaume anazidi kukudharau. Anakuona chipo, alafu ukiangalia picha alizoposti Zari na alizoposti Dai na zile na za siku ile mpirani, unaona kabisa nani anashoboka na nani hana time. Guys, this is not co-parenting. Wanachofanya wanawake wa Dai ni pure stupidity. Mimi na co-parent na ex-husband wangu, ila hadi leo sijui ndani kwake panafanana vipi. Nikipeleka watoto ni anatoka nje na wachukua, hata kwenye gari sishuki, na yeye akiwa drop hivyo hivyo ananitumia message na shuka chini na beba wanangu bomba. Siku moja alisema yuko bafuni niingie nao niwache sebreni. Wewe mbona nilimsubiri akamaliza kuoga? Siingii kwake, niingie for what? Hao wanawake wadai wote bado wanampenda, ndio maana wanajichoresha in the name of co-parenting. Akaendelea kusema anyways, Dai na Tanasha wanapendezana, warudiane tu. Lol, sio yule kizee mwenzangu alikuwa anaonekana kama shangazi yake, ila ninavyomjua Bituki nayo huko aliko roho inamuuma kufa, harudi tena da, haendi ngo, sio kwa haibu hii. Mwenzie anapetiwa petiwa in public, yeye hata hagi ilikuwa ngumu kupewa. Alijua pale atakuwa anafikia yeye na wanaye tu, yaani yule sijui lini atakuja kumjua Dai vizuri. Mange Kimambi akaishia hapo, lakini maana yake ni kwamba kwa upande wake amemsifia Tanasha kwamba yeye na Dai wanapendezana, warudiane, ila sio yule kizee ambaye ni Zari. Sasa unafahamu kwamba Mange Kimambi ni mtu ambaye ana vita kubwa sana na Zari. Kwa hiyo haiwezekani hata siku moja akamsifia. Ni ile issue tu ya mtoto wake kuwa ananilia ilivyohisiwa kwamba ni shoga, ndio tukaona Mange akawa ni kama anamtetea Zarina Hassan ama anamshauri Zari. Ndio ilikuwa ile tu, watu wengi sana wakashangaa kwamba inakuwaje Mange Kimambi akaongea taratibu hivi na Zari, unaona. Lakini hii tunaona kabisa ni mtu ambaye anamponda, anasema kabisa kwamba ni Tanasha peke yake ndo anapendezana, warudiane tu, lakini sio yule ambaye akisimama na Dai anaonekana ni kama mtu na shangazi yake, kwamba anaona kabisa kwamba umri wa Tanasha na Diamond unaendana. Lakini pia akasema yeye anamuelewa sana Tanasha kwa sababu ukizingatia yeye anatafuta maisha ya kuboost na career yake. Unafahamu Diamond ni mtu mkubwa. Kwa kile anachokifanya pale Tanasha kina boost jina lake kwa upande wa muziki wake, kwa sababu tunajua kabisa kwamba Tanasha sasa hivi ni mwanamuziki. Na tumeona ile ngoma ambayo ameiperform wote pale jukwaani ya Gere, ni wimbo ambao wameufanya wote na ni wimbo ambao umetazamwa sana ndani ya mwaka 2020, na hata Tanasha Donna alimshukuru Diamond Platnumz kupitia hiyo ngoma kwa sababu imemkuza yeye kimziki, na hata lile jambo ambalo limefanyika pale apart from mahaba, unaona kabisa kwamba Tanasha Donna jina lake kabisa limekuwa. Lakini kwa upande mwingine akaona kabisa, akasema kwa habari ya kwamba wanawake wa Diamond Platnumz wanakuwa ni watu ambao wanajichoresha. End of the day mwanaume anakudharau, anaona kama unajibebisha kwa vitu kama hivi. Unajua kuna reaction fulani hivi ambayo ilionekana pale jukwaani kwa Tanasha na Zari, walitumia muda mwingi sana kuperform pale, na vitu ambavyo walikuwa wanaviperform ni kama mtu Na Mtue, kwa maana kwamba ule wimbo waliouimba kipindi kile walikuwa kwenye mahusiano, japo waliutoa video yake ilitoka kipindi kile, kipindi ambacho mahusiano yao tayari yalishaanza kuingia dosari, lakini walifanya kama wapenzi, unaona. Na hapo walicho perform ni kama ni kuendana. Unajua hauwezi ukafanya performance kinyume na ujumbe ambao umeuimba. Kwa yule ali stand up kama ni video vixen, lakini pia kama ni mtu ambaye aliimba naye kwa kipindi kile, na ndio maana akajiachia zaidi vile, na Diamond tukamwona akiachia. Kuna muda fulani kama Tanasha Donna alitaka kumpiga hivi kisi, watu wakasema Diamond amekataa kisi, lakini hauwezi kujua kwa sababu the way alivyogeuka Diamond Platnumz, huenda Tanasha Donna alijua anapewa kiss, ndio maana naye akapeleka mdomo, lakini hatuwezi kujua, labda alikuwa anatamani hivyo kufanya hivyo Diamond, lakini bahati mbaya akakumbuka kwamba sisi ni co-parents, hatutakiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo automatically tu katika umri huu hapa, alafu ukizingatia Tanasha Donna na Zari, I mean na Diamond Platnumz waliondoka kipindi ambacho bado wanapendana, ila ilikuwa basi tu no way out, inabidi wachane. Ila mpaka leo hii I can say Dai na Tanasha wanapendana sana, na mwanamke ambaye Diamond kweli alidhamiria kumuoa ni huyu Tanasha Donna. Kwa hiyo hatuwezi jua kupitia hili huenda mahusiano yao yatarudi ama ni vipi, we never know, tuendelee kusubiri, lakini tunaona mengi sana yametokea. Tunafahamishwa kwamba Tanasha Donna huenda alilala pale mjengoni kwa sababu hata kutoka usiku ule alitokea pale pale, unaona. Kwenda kuna video fulani vinaonyesha wakitoka pale mjengoni pale wakitembea wote wawili kuelekea sehemu ya tukio huko Element, na mambo mengi sana yaliyofanyika. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba huenda watarudi, na asilimia kubwa sana ya watu wanatamani sana Diamond na Tanasha wawe pamoja, japokuwa watu nao ni vigeugeu. Unakumbuka hata vile lile vibe la Zarina pamoja na Diamond, Zari alivyokuja huku Bongo lilivyokuwepo, watu wengi sana walikuwa wanasema hawa lazima warudiane. Watu wakasema tunatamani sana Zari ndio mwanamke ambaye anapendwa hapo mjengoni, lakini sasa hivi tunaona kabisa watu wamehamisha tena majeshi kwa Tanasha pamoja na Diamond. Jamani, sijui tu waelewe watu gani. Lakini kwa upande wake dada wa taifa ndiye alikuwa anasubiriwa, naye amekuja na ujumbe wake huo hapo kwamba jamani, hiyo nanilia ya Dai kwani ina nini? Mbona mnajishobokesha sana? Yeye ametolea mfano kwamba yeye ana co-parent ambaye ni ex-husband wake na ni baba wa watoto wake. Ikifikia kipindi anataka apeleke watoto, basi anawapeleka mpaka pale getini, anawashusha, baba anakuja anawachukua, hivyo tena yeye anabaki kabisa kwenye gari. Anatolea mfano tena kwamba ikafikia siku amepeleka, anafika pale, mzee anamwambia kwamba niko bafuni waingize tu ndani. Akasema hii huenda ikawa technique na mimi sitaki. Kwa akakataa, akasema maliza kuoga utakuja kuwachukua na vitu vingine kama hiyo. Ni katika kujiepusha kwamba umesha move on, basi move on, usiendelee tena kuonekana uko pamoja na yeye, inaonekana kama unajichoresha. Na wanaume sometimes huwa ni wako hivyo, hawawezi, unajua akili za wanaume yani ni kwamba yani vitu kama hivi bado kabisa, yani kwenye akili yao bado vipo. Kwa hiyo ni kama tu watakuchoresha pale, watafanya hivyo, wanakupenda, lakini mwisho wa siku katika akili yao inajilodi kwamba unajibebisha, unafanya nini, anakudharau kidogo kidogo, na lengo la kukurudia hata kama lilikuwepo hawezi, kwa sababu wewe mwenyewe unajishushia nini, hadhi na heshima. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho cha kujifunza kutokana na ujumbe wa Mange, si kwa Tanasha tu na Zari, bali hata kwa wewe ambaye unanisikiliza. Kama umeshaachana kweli na mwanaume wako alafu amekuachia mtoto, basi iwe tu ni co-parents, usijibebishe sana. Kama ana take care na mtoto basi muache tu a play part yake hivyo hivyo, lakini wewe usitafute namna ya kwenda kutamani kuonana naye na vipi na vipi. Yeye anasema kwamba Mange kama issue ni mtoto, kwa nini yeye Dai asingeenda kuwaona kule watoto? Kwa nini kila siku nyinyi mje mnapishana pishana tu airport na mnaonekana hapo mjengoni? Kwa nini iwe hivyo? Basi kama ni hivyo, kwa nini asingemtuma hata mama yake aende akamchukue mjukuu amlete huku Dar, akae siku mbili tatu arudishwe kule? Mbona wana hela wanaweza kufanya hivyo vyote? Kwa nini mwanamke usumbuke kumleta mtoto huku ukasingizia kwa hiyo kisingizio cha mtoto, kumbe mna mambo yenu ambayo mnakuja kuyafanya? Kwa hiyo issue kubwa ndio hiyo jamani. Hata ukiangalia baadhi ya video na picha ambazo zimeonekana kwa siku ile pale Element, unaona kabisa kwamba yani mahaba kama yote. Na nimesikia tetesi tetesi kwamba unafahamu vile walivyoachana Tanasha Donna, kila mmoja alimunfollow mwenzake, lakini sasa hivi kipindi hiki tunaona kila mmoja amemfollow tena mwenzake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba vitu vinazidi kubadilika kadri siku zinavyozidi kwenda. Hatujui Tanasha Donna ata stay for how long hapa Bongo, lakini tutarajie chochote.
Unaona, huenda tu wamefanya hivyo kwa kuwa ndo hivyo, bado wote damu ni changa, alafu waliachana bado wakiwa wanapendana. Unajua kuna tofauti kwamba mmeachana mlikuwa kabisa hampendani, lakini hao waliachana tu ile basi tu, yani no way out, lakini kila mmoja bado alikuwa anampenda mwenzake, na ndio maana vitu kama hivi si ajabu sana kutokea. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi kulingana na hii issue nzima iliyotokea pale Element na reaction ya watu huko na ujumbe wa Mange Kimambi? Utadrop comment yako, kwako umelitazamaje na umelionaje, na tutapita nayo. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.